Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, mababa mapadre, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala, waheshimiwa madiwani, waamini wa Kanisa Katoliki na washiriki wenzangu wa marathon, tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana Ukonga. Sisi watu wa Ukonga tunatambua kabisa tuko pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Tunapopata ugeni wa kiongozi mkubwa kama wewe tunafarijika sana, tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo la Ukonga kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ndio jimbo lenye watu wengi kuliko majimbo yote kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tupo wakazi 921,857. Na haikuwa nia yangu kulinganisha na eneo lingine lolote, lakini kwa kuwa mkuu wa wilaya anatoka Njombe na amehitaja Njombe, ni vyema tu kafahamu kwamba Njombe wana watu 889,946. Sasa swala la kujua 800,089 na 900,021, hiyo nitaachia meza yako ifanye maamuzi. Lakini jimbo hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, halina tu idadi kubwa ya watu, lakini jimbo hili lina parokia na parokia teule za Kanisa Katoliki 21. Nayasema haya kwa sababu inawezekana kuna waamini wamekuja hapa wanasema mbona mbunge hawajawahi kumuona kanisani. Sasa parokia 21 na mwaka una Jumapili 52 na kuna miezi 8 ya kuwa bungeni Dodoma na kuna ile nyingine ambayo imempendeza Mheshimiwa Rais kuniongezea. Kwa namna yoyote miaka 5 hapa itakwisha, kuna parokia sijawahi kufika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, wiki mbili zilizopita nilikuja kusali parokia ya Pugu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Pugu na maeneo yote ya Ukonga na Gongo la Mboto ni maeneo ambayo yana historia kubwa sana, si tu kwa taifa letu, sababu Mwalimu Nyerere amewahi kufundisha hapa Pugu Sekondari ikiwa St. Francis, lakini vile vile kwa dini ya Kikristo na dhehebu la Roman Catholic. Hapa tulipo ni eneo ambalo wamisionari walifika kwa mara ya kwanza, na hapa yako makaburi ya wamisionari, na hapa ni kituo kikubwa cha hija cha Kanisa Katoliki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi binafsi ni muumini wa dhehebu la Lutheran, lakini sisi wakati tunakuwa, na ndiyo nchi yetu ya Tanzania ilivyo, ilikuwa hakuna tofauti ya imani ya dini wala hakuna tofauti ya dhehebu. Kukiwa na maulid tunakwenda na watoto wa madrasa kwenda kupiga ubwabwa. Kukiwa kule kwetu Lutheran kuna Mikaeli na watoto, tunachanganyika wote kwenda kula pilau. Na hapa Pugu, mimi nimesoma shule ya sekondari ya Pugu, lakini kwa kuwa tumekuwa tukiishi pamoja, mwaka 1998 mama yangu mzazi alipofariki, tuliliomba Kanisa Katoliki na walitukubalia. Mama yangu mimi amezikwa hapa kwenye makaburi ya misionari ya Pugu. Lakini mwaka 2015 alipofariki baba, akakuwa na yeye alipenda kuzikwa karibu na mama, tuliliomba kanisa na alikuchoka, lilituruhusu. Pamoja makaburi haya yamefungwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanatumika kwa ajili tu ya mapadri, lakini walitukubalia na baba yangu amezikwa hapa kwenye makaburi ya Pugu. Sasa sina nia ya kusema na mimi naomba ombi langu binafsi, kwa sababu najua gharama kubwa uchaguzi mdogo, lakini naamini watakao kuwepo wataona la kufanya litakalowapendeza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipokuja hapa wiki mbili zilizopita hapa parokia ya Pugu, si Sisi zamani jimbo zima la Ukonga hili lilikuwa na parokia mbili. Parokia ya Ukonga pale tunaita kanisa la Mwamvuli na parokia ya Pugu. Ndiyo parokia zenye historia ya kanisa Katoliki huku kwetu Ukonga. Na niliwaambia tunapoona makanisa makubwa yanajengwa Majohe, Kivule, Chanika, tulikuwa tunatamani kuwacheka, lakini parokia ya Pugu inajenga kanisa kubwa sana, na umeliona pale wakati tunafanya mbio, tunawapongeza sana. Niliwachangia nilipokuja kusali shilingi milioni 2, lakini niliwaambia kwamba nitaenda kuwashirikisha rafiki zangu ili na wenyewe wawachangie. Na nilisema leo nikija kwenye marathon, na kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu upo, na wewe ni mjumbe wa kamati kuu, na huko tunakoenda unataka kujua wabunge wanafanya nini kwa jamii, nikasema nitumie fursa hii kuja kuwachangia na marafiki zangu. Kwa ninao baadhi ya marafiki zangu, wakati nasoma marafiki wasogee hapa waone, ambao wamenishika mkono, na leo nimekuja kwa hadhi kabisa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchangia parokia ya Pugu. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 5 nilialikwa parokia ya Ukonga. Parokia ile tokea inaanza kujengwa tulishiriki pamoja. Sasa wanajenga nyumba ya mapadre. Walinialika, nilikwenda kusali mwezi wa 4. Niliwaahidi sana nitakwenda tarehe 1, lakini tulikuwa kwenye shughuli za Mei Mosi pale Arusha. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi, aliwakilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hiyo nilazimika kuwa kule na wenyewe nitawachangia. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu sasa nisome orodha ya wale marafiki. Niliwaomba kwa kwamba na marafiki zangu nawaomba sana kwamba kima cha chini kisipungue shilingi 500,000, lakini kima cha juu kisizidi shilingi milioni 2. Sio kwamba hawana uwezo, ila nawatengenezea mazingira kwamba kesho nitarudi tena. Kwa hiyo yuko rafiki yangu anaitwa Isa, yeye amevunja kanuni, alichanga shilingi milioni 10. Yuko rafiki yangu anaitwa Fayaz, amechanga shilingi milioni 2. Naye akaniambia na mke wangu naye ni rafiki yako, naye amechanga shilingi milioni 2. Yuko rafiki yangu anaitwa Jacob milioni 2.5. Yuko Mheshimiwa Koka milioni 2. Wale marafiki mnaweza kuanza kusogea hapa kwa sababu ya kuokoa muda. Russell, you can come forward. Unajua kuna marafiki na kuna friends. Zamani sisi tukiwa wadogo kwenye kanisa Katoliki kuna padre na father. Sasa huyu ni friend. Maana lazima mchague mbunge mwenye kuwa na uwezo wa kuwa na marafiki na kuwa na friends. Jacob milioni 2.5, Mheshimiwa Koka milioni 2, Mheshimiwa Daudi milioni 2, wako wabunge wenzetu wametuunga mkono. Salim milioni 2, Mheshimiwa Sanja milioni 2, Majid milioni 1.5, Murtaza milioni 1.5, Venance milioni 1.5, Mheshimiwa Deo milioni 1, Mheshimiwa Anton milioni 1, Mheshimiwa Vuma milioni 1, Frank milioni 1, George milioni 1, Bonaventure, Mheshimiwa Bonaventure milioni 1, Michael milioni 1, Ibrahim milioni 1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usione nataja jina moja moja, unajua watu wenye hela hawapendi kutajwa sana. Nitaja kwa majina matatu, Kassim Majaliwa Majaliwa, message zitajaa kwenye simu yako. Muungano milioni 1, Dr. Nyika milioni 1, Patrick milioni 1, Richard milioni 1, Timothy milioni 1, Uzaifa 500,000, Abdul 500,000, Russell 500,000, Theobald 500,000, Toi 500,000, Nyaisa 200,000 na Joyce 100,000. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, jumla tulipata shilingi milioni 44.8. Na bado kuna wengine walinitumia message, nadhani leo wataongezea, na mimi ni mtu mwaminifu, nikuthibitishie zitafika kanisani. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruhusa yako naomba fedha hizi, kwa kuwa wamenichangia rafiki zangu na mimi ndio na mamlaka, mimi ndio accounting officer wa pesa hizi, uniruhusu shilingi milioni 20 tuchangie ujenzi wa kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Pugu. Lakini kwa rafiki yangu wa Radio Maria, Baba Askofu alimtuma aje kuniomba mchango wa Radio Maria, hakuja. Lakini alipomuona askofu leo akamwambia tulikutana, na mimi nikakubali tulikutana. Kwa Radio Maria na wenyewe nitawachangia shilingi milioni 5. Na shilingi milioni 5, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niruhusu nichangie ujenzi wa nyumba ya mapadri parokia ya Ukonga. Hiyo itafanya jumla ya kuwa shilingi milioni 30, na zilizobaki, kwa kuwa nimesema jimbo langu lina parokia 21, zitabaki parokia 19, nizichangie angalau shilingi milioni moja moja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za mapadre na ujenzi wa kanisa. Kwa ruhusa yako nizitaje: kuna kanisa parokia ya Buyuni, parokia ya Chanika, parokia ya Chakenge, parokia ya Mji Mpya Relini, parokia ya Mvuti, parokia ya Zingiziwa, parokia ya Bomba Mbili, parokia ya Msongola B, parokia ya Viwege, parokia ya Rada, parokia ya Kigezi, parokia ya Yongwe, parokia ya Ulongoni, dekania ya Ukonga, parokia ya Kipunguni, parokia ya Kitunda, parokia ya Mongola Ndege, parokia ya Mzinga, parokia ya Kivule, parokia ya Mwanagati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa mambo mawili. Moja, mimi ni kiongozi wa kisiasa na mara nyingi sisi tukisema watu wanatuangalia machoni. Kwa niombe nikabidhi hizi fedha hapa mbele yako. Ziko taslim shilingi milioni 33.8 na nyingine tutafanya utaratibu wa kuzikabidhi, nyingine ziko kwenye simu na limit ya kutoa ilikuwa imefika. Lakini la pili ni waombe waamini wa Katoliki, na nimuombe sana Mhashamu Baba Askofu Stefan Lameck Musomba atufikishie salamu kwa Baba Askofu Dr. Ruwaichi kwamba mchango tunaotoa ni sadaka, tunaomba muendelee, mmekuwa mkifanya, lakini muendelee sana kuliombea taifa letu. Lakini niwaombe sana mumuombee rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Si wengine mapadri wanatosha kutuombea, maombi yetu ni madogo madogo. Lakini hasa wewe Baba Askofu na Baba Askofu Ruwaichi muendelee kuliombea taifa na kumwombea Mheshimiwa Rais, hasa mwaka 2025. Mheshimiwa Rais mwakani ana jambo kubwa, anahitaji maombi yenu. Kwa nikuombe wewe binafsi na waamini wa Katoliki mumuombee sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kumpa nguvu na busara za kutumikia taifa letu, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie kila laheri na wepesi kwenye jambo lake kubwa linalokuja mwakani, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.